Niwashukuru sana Andalusia, lakini pia niwashukuru sana Madrasa Al-Ihsania kwa kushirikiana nasi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuandaa jambo hili kubwa linalohusu ndoa zetu. Niwashukuru mashekhe waliozungumza, wamezungumza vya kutosha juu ya swala zima la ndoa. Lakini jambo moja tu ambalo ningelipenda lau pia lingetokea katika kongamano hili ni kupata alwaidhat ad-du'ati minan nisa, yani kupata madai wanawake ambao nao wangetoa lecture katika kongamano hili. Ili jambo lingekuwa ni jambo zuri sana, na ni lazima ifike wakati tutengeneze watu hao. Miezi michache nilipokuwa Masri nikimwakilisha Mheshimiwa Mufti, Waziri al-Awqaf Dr. Muhammad Mukhtari Guma, Waziri al-Awqaf lishuuni al-Islamia bi Masr, alitukutanisha na madai wanawake kwamba Al-Azhar Sharif imeanzisha kitengo cha wahadhiri wa kike ambao wanafanya kazi kwa ajili ya da'wa. Ufike wakati na sisi tutengeneze alwaidhat, madai wa kike ambao watatusaidia sana katika kazi ya da'wa. Hapa leo tumesema wanaume watupu, lakini kuna mambo mengine wanatakiwa wanawake waseme wenyewe. Sawa sawa, wanawake waseme wenyewe. Sisi pamoja na ilmu zetu si kila kitu tunaweza kusema, lakini kuna vitu vingine wanatakiwa waseme wanawake wenyewe. Sasa hawa ni lazima watengenezwe, na tunao Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, lakini wakiimarishwa na wakiwa wengi watatusaidia sana katika kazi ya da'wa, ili watueleze. Mnajua katika mambo ya ndoa haya kuna jambo wewe kama mume unaweza kulisema siku zote, lakini kumbe ni ishu ndogo tu akiambiwa na mwanamke mwenzake, ishu ndogo tu akiambiwa na dai wa kike, mwanamke ambaye aliyesoma, kwamba anaona ukimwambia wewe kama unamuonea, lakini kumbe ni kitu kile kile akaambiwa na mtu mwingine kikamuingia na kikamwathiri. Lazima wanawake wapewe nafasi, tuwape nafasi, na ukizingatia kwamba Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumkomboa mwanamke. Uislamu ni dini tukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu huo, walaqad karramna bani Adam, ndipo akatuwekea utaratibu huu wa ndoa, lakini ni utaratibu ambao unazingatia sheria na taratibu ambazo zimekwisha elezwa na viongozi wetu. Utu na heshima ya mwanadamu ni ndoa. Tendo la ndoa au tendo la jimaa wanalifanya viumbe mbalimbali, kina mbuzi, ng'ombe na kadhalika, lakini nje ya utaratibu huu wa utukufu wa mwanadamu, mwanadamu kwanza anafunga ndoa, kisha linafuata hilo. Ndiyo heshima na utu wa mwanadamu. Na ukiangalia huko nyuma kabla al-Islam, utaona kwamba mwanamke heshima yake ilishushwa, alidhalilishwa, alionewa, alikandamizwa katika eneo hili la ndoa. Ukiziangalia zile al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu, utaona dhahiri ni ndoa ambazo zilikuwa zikimkandamiza mwanamke. Mathalan, ukiangalia ile ndoa Nikahul maqti, yani ndoa ya machukizo. Ndoa hii ilikuwa yatazawaju akbarul abna zawjata abihi ba'da wafati, yani mtoto mkubwa wa kiume anaoa mke wa mamake, mke wa babake baada ya kufa babake. Amekufa baba, anatafutwa mtoto mkubwa wa kiume ni nani, anakwenda kumrithi babake kwa kuoa mamake. Ndio ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoisema ndani ya Qur'an, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Ni mambo ambayo yalikuwepo. Nikahu shighar, ndoa ile ilikuwa ala sabili albadal, yani wazee walikuwa wakibadilishana mabinti. Mzee Hassan na Mzee Juma wanabadilishana mabinti zao biduni sadaq, bila ya mahari ya namna yoyote. Binti yule anakwenda kwa mzee huyu, huyu anakwenda kwa mzee yule, hakuna ridhaa. Na jamii ilikuwa inaishi katika sura hiyo, mwanamke alichezewa kiasi hiko, wazee wale wanabadilishana, na katika jamii ilikuwa ni ndoa. Ukiangalia ile nikahu rahat, kulikuwa na ndoa moja, nikahu rahat ni ndoa ambayo ilikuwa yajtamiuna rijalu limra'atin wahida, yani wanaume wanakusanyika wanakutana na mwanamume na mwanamke mmoja, wanawake wanamwendea mwanamke mmoja 10, 15. Akishapata ujauzito mama yule anasubiriwa ajifungue. Baada ya kujifungua wanajipanga wale wanaume waliokutana nao, alafu anatakiwa achague yule mtoto ampe nani kati ya wale. Anachagua, hata kama alifanana na Mziwanda atapewa tu Saleh, kwa sababu alishiriki katika jambo lile. Ilikuwa ni ndoa katika jamii, ilikuwa ikimdhili mwanamke. Au ile nikahu al-istibdaa, yursilu ar-rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadhrihi liwaqi'aha rajaa najabat alwalad, yani mtu anamchukua mkewe anampeleka kwa mtu ambaye katika mtazamo wake anaona kwamba ana kizazi, ili akutane naye kwa kutaraji kwamba atapata mtoto. Jamii iliishi katika upumbavu wa namna hiyo. Unamtoa mkeo unampa mtu mwingine ili upate mtoto, kwamba we huzai. Ndoa zote hizi Uislamu ulikuja ukaziondosha, ukaleta sala la ndoa katika demokrasi, katika ridha, ridha, nikahu ridha, kwamba ni lazima iwepo ridhaa. Jambo hili linaendana na mapenzi. Fankihu ma taba lakum minan nisa, lazima upende au lazima mpendane. Mathna wa thulatha wa rubaa. Na hapo ndiko kwenye mushkeli, hapo kuna shida. Sheikh Saleh pale aliponizungumza, jua wakati ninakuja hapa niliwaambia wake zangu wote, tazameni ZBC2, iangalieni, kuna vitu mtajifunza, na kama kuna mambo mtasikia kwamba yananipiga mimi, basi nikirudi mtaniambia, maana kila mtu ana mapungufu yake. Niliwaambia makusudi, kuna wengine hawataki wake zao wasikie mauidha au mawaidha fulani fulani, hawataki kwa sababu yanawagusa. Mimi niliwaambia hebu sikilizeni, mkiona mahala mimi nahusika, nikirudi nyumbani mtaniambia. Sheikh Saleh pale aliponizungumza nikapokea message moja pale, akanambia umefurahi eh? Kaongeze na watano basi. Sheikh Mziwanda nayo message hapo, kuna shida kidogo. Kwa hiyo ikaja message moja hiyo ikanipiga hivyo. Lakini jambo hili mimi niseme kwamba Andalusia Mmefanya jambo kubwa sana. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kupitia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tutawasupport na kuwaunga mkono katika mambo ambayo watu wanayokosea kwamba wanataka kila kitu kifanywe na BAKWATA. Haiwezekani. Uislamu ni kitu kikubwa sana, ni lazima tugawane kazi, khidmatul umma alislamia, kwamba mwingine atafanya hili, mwingine atafanya lile, mwingine atafanya lile. Sasa ukitaka BAKWATA ifanye kila kitu, haiwezekani. BAKWATA kazi yetu ni kusupport, kuunga mkono kila juhudi za kundi la Waislamu, taasisi au chombo chochote cha Kiislamu. BAKWATA kazi yake ni kuunga mkono. Lakini ukitushindanisha kwamba sisi tumefanya hivi, BAKWATA hawajafanya, sisi tumefanya hivi, BAKWATA, haiwezekani, ni mustahil kabisa. Sisi BAKWATA tunaunga mkono kila juhudi ambazo zinafanywa na chombo chochote na taasisi yoyote ya Kiislamu. Kazi yetu sisi ni kuunga mkono, na ndio maana tumeshirikiana na Andalusia na Al-Ihsania na mwingine yoyote yule. Sisi ni juu yetu kushirikiana na taasisi zote. BAKWATA ina mambo yake, ina mambo yake, laha ma kasabat walakum ma kasabtum, na nyinyi mfanye yenu. Kila mtu katika eneo lake ashughulikie dini hii, ashughulikie Uislamu huu, na hasa katika eneo hili la talaka. Talaka zimekuwa ni nyingi sana, na hakuna mahala ambapo tunapokea kesi za talaka, kesi za ndoa na mirathi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Toka asli katika jumla ya kazi zake ni mambo haya, kushughulikia ndoa, kushughulikia mirathi. Kuna mambo ya aibu sana ambayo Waislamu wanayafanya. Mimi sitaki kusema. Ukiwa kiongozi unatakiwa ubebe siri za watu. Katika jumla ya mambo ambayo wanakosea mashehe wetu au makadhi wetu, kutoficha siri za watu wanapokuja kulalamika katika ofisi zao, katika maeneo yao. Wewe ukiwa ni shekhe, ni kadhi, umeletewa kesi mbalimbali, unatakiwa uwe na kifua. Utakiwi kuzungumza kila kitu, aibu za watu, mapungufu ya watu. Ukisoma nidhamu alqadha, na shida tulionayo ni hiyo, kwamba mtu unataka kuhukumu mambo, lakini ile qadha yenyewe hujaisomea wewe kama kadhi, taratibu zile za kupokea mashtaka, kuyasikiliza. Unatakiwa usikilize mashtaka ukiwa na hali gani, usiwe na hali gani, na hao unawasikiliza wawe katika mazingira gani. Sio kila mtu anaweza kusikiliza kesi za watu, na pia watu ni lazima wawe na vifua, na kila mtu ana mapungufu. Tunabeba vifuani vitu vikubwa sana. Kuna wakati analetwa mtu humtegemei kabisa, humtegemei. Na wanawake hawa wangekuwa na staha kidogo. Kuna kesi nyingine mnatakiwa muangalie, angalia hadhi ya mumeo pia, hadhi ya mumeo, mume wangu ni nani? Sio namletaleta tu BAKWATA kule alafu na hebu tumia taratibu nyingine. Kama ni kiongozi, kama ni shekhe, basi mtafutie mashekhe mwenzake kwa taratibu. Lakini kuna vitu vingine, alhayau min aliman, kuna vitu vingine inakuwa ni tabu kidogo. Nasema hivi nina maana kubwa sana, nina maana kubwa sana. Lakini almuhimu kwamba masala haya ya ndoa na talaka ni masala ambayo yamekithiri sana, na jambo hili la kozi amesema pale mwenyekiti, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ala rasi wal ain, tunaunga mkono kabisa ikiwezekana kuwe na kozi maalum kabla ya watu hawajafunga ndoa. Ili ni jambo la muhimu sana. Maelekezo, hata kuwe na cheti hasa kwamba huyu amepitia hatua kadhaa kabla ya kufunga ndoa, ndipo apewe mke au ndipo apewe mume. Katika Uislamu si kila mtu anaozeshwa, yani si kila mtu anapewa mume na si kila mtu anapewa mke. Ndio maana kuna masala ya ikhtiyaru zawje wa ikhtiyaru zawga, uchague mke, uchague mume. Si kila mtu tu utamuoa na si kila mtu tu utamuozesha, hapana. Lazima wachaguliwe, kwa sababu msingi ukiharibika pale, msingi ni lazima uangaliwe. Msingi ni lazima uangaliwe kwamba binti yako unampeleka kwa mtu wa namna gani, ana sifa gani. Mtume alieleza sifa za mtu ambaye tunatakiwa tumpe binti yetu, kaeleza sifa za mtu ambaye tunatakiwa tumpe mume wa namna gani, zimeelezwa. Hayo yote katika kozi yatakuja kuelezwa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba ndoa hizi zinaendelea kudumu. Kuachana si jambo la ajabu, ni jambo lipo na ni jambo la kisheria, lakini si katika utaratibu ambao tunauona sasa. Kuachana kumekuwa ni kitu rahisi sana. Abghadhul halali inda Allahi at-talaq. Talaka ni halali, lakini ni halali ambayo imekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hapendi kuachana pamoja na uhalali wake. Ni vizuri tukaangalia nasaha au tukasikiliza nasaha hizi ambazo Mashekhe wetu hapa wamezitoa ili tuweze kulinda ndoa zetu. Mimi niwaombe Andalusia kwamba jambo hili tuendelee nalo na tujipange kuandaa kongamano lingine kubwa zaidi, na hilo liwe ni shirikishi, ili tumeanza muda hautoshi, huwe ni munakasha, tunajadiliana, tunazungumza kwa pamoja. Vifuani hapa kila mtu ana lake limejaa katika kifua, kila mtu ana lake. Hata sisi mashekhe mnaotuona hatujakamilika, tuna yetu, tuna mapungufu yetu. Yeah. Unaweza kuwa shekhe hapa unasema sana, lakini kumbe ni nyumbani kule moto nao unakuwakia pia. Unasema sana lakini moto unakuwakia. Siku moja niliwahi kuingia kwenye nyumba ya kiongozi mmoja mkubwa. Wakati naingia, yule kiongozi alikuwa anasemwa na mkewe, mtu mzima sijui nini na nini. Mama alikuwa hajaniona. Aliponiona akaingia ndani. Yule mheshimiwa akanikaribisha, oh shekhe karibu bwana. Akanambia ndo mambo ya dunia, ndo mambo, usishangae shekhe karibu. Akanikaribisha kiti, akanikumbusha habari ya Sayyiduna Umar. Siku moja wakati akiwa nyumbani kwake, kulikuwa na sahaba mmoja ametoka na kwenda kwa Amiri al-Mu'minin kumshtakia juu ya mambo ambayo yamemtokea nyumbani kwake kwa mkewe. Alipofika katika nyumba ya Sayyiduna Umar, dirishani anasikia Umar naye anapewa maneno vile vile, moto unawaka kwenye nyumba ya Umar. Yule jamaa kusikiliza, haiwezekani. Akageuza njia anarudi, kwamba ninayoyaendea huku ndio kama yale ambayo nimetoka nayo nyumbani. Sayyiduna Umar akamuona, ya hadha taal, njoo, akamwita. Vipi, si ulikuwa unakuja kwangu? Akasema naam, lakini nimefika tu dirishani mzee, nasikia hakuna amani ndani. Akasema ndio maisha, lakini yangu naweza kuyatengeneza pamoja na yako, kwamba pamoja ya kuwa haya yangu nilionayo, lakini mimi naweza kutengeneza yako. Kwa hiyo hata sisi mashehe tunavyoongea hapa, maana yake sio kwamba kwetu kuna amani moja kwa moja, hapana. Tunavumilia, tuna mengi, lakini haina maana tunaweza kushindwa kutengeneza mengine. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kutengeneza mambo ya watu mbalimbali, na sisi kama binadamu hayo mambo yapo kwa kila mmoja. Kubwa ni kushika dini na kunasihiana kwamba ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku zote zalal, nilisema juzi, zalal ya mwanachuoni au ya shekhe haiwezi kawa sawa na ya darwesh. Yani kukosea kwa mwanachuoni hakuwezi kukawa sawa na kwa mtu mwingine, kwa sababu wanachuoni hawa wana vitu vinawalinda, vinawajenga, wana taqwa, wana ilmu. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Yani wana ala, wana vyombo ambavyo vinawalinda, kwamba hakitaka kidogo kuteleza, kuna kitu kinamkumbusha, kinamweka katika mstari. Kwa hiyo mwanachuoni hawezi kuwa sawa na mtu mwingine. Kwa hiyo mashekhe hawa wanafanya kazi kubwa, na tuendelee mashekhe kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kutengeneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutengeneza mustakbal wa watu wetu. Lakini pia niseme nimefurahishwa sana leo kumuona shemeji Bibi Sheghele yuko hapa na Dimoso. Sheikh Dimoso yuko wapi? Nimefurahi. Hawa wana vibwagizo fulani ambavyo vinaleta raha katika dawa, si ndio kina mama? Wana vionjo fulani. Dimoso akiongea hapa ni raha tu. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri bwana. Hawa wanatengeneza ndoa nyingi sana, hata za wasiokuwa Waislamu. Hawa, kuna rafiki yangu mmoja si Muislamu, kiongozi, lakini anasema anampenda sana Sheikh Dimoso, kwamba yale mawaidha wanayoyatoa sio kwamba yanasaidia tu dini ya Kiislamu, hata wanandoa wa dini nyingine wanapenda kusikiliza mawaidha ya mashekhe hawa, kwamba yanawasaidia katika kuimarisha ndoa zao.
Kwa hiyo muendelee bwana kufanya kazi hiyo ya kutengeneza ndoa, kwa sababu kuna wakati ukitoa mawaidha umenuna tu, huna smile, huna nini, unaongea kama mshika funguo za motoni Malik. Lazima watu wafurahishe, watu wacheke kidogo, inategemea. Kwa hiyo Dimoso na Babi Shegheli nawashukuru sana, nimewaona hapa mna vipaji vya kipekee hasa katika hili eneo la ndoa. Mna vipaji vya kipekee. Japokuwa shemeji wewe unajua I love you, I love you too. Siku hizi hakuna I love you too, kuna I love you more. Tu imeshapitwa na wakati bwana. I love you too ya zamani, I love you more. Tumeendelea sana.